We vipi, mbona unalia? Au kisa mimi kutokulala nyumbani ndio maana unalia?
Latifa mke wangu, swala wewe kutolala nyumbani wala aliniumizi. Kinachonipa maswali mke wangu, hivi nimemkosea nini Mungu wangu? Ni wapi nilipoteleza? Nitubu dhambi zangu mimi, aweze kunisamehe, anipunguzie adhabu. Ni juzi juzi tu nimetoka kumzika mdogo wangu wa damu, na jana pia nimetoka kumzika mama yangu pamoja na mdogo wangu. Haukuwepo mke wangu. Kilichonifanya nirudi asubuhi na mapema, angalau nikute nikupe hizi taarifa. Haya, nitabaki kweli mimi mtu wa furaha? Na ukiangalia mimi nimekuwa babangu simjui, sijawahi kumuona kwa sababu alifariki nikiwa mdogo. Hapa duniani sasa hivi tumebaki mimi na mdogo wangu tena wa kike. Alikuwa zake mjini na amekuja kwenye msiba. Tumebaki hao wawili kama macho, mke wangu. Lakini yote unayoyafanya wewe na mwenyewe ananiumiza. Lakini sina tu namna kubadili maamuzi yako au kukufundisha namna gani ya kuishi na mwanaume. Pengine wewe ndio ulifunzwa hivyo na wazazi wako. Sina budi kuyapokea hayo ya kwako mke wangu, nishayazoea.
No. Rafiki yangu, mbona unalia? Hapo upo chini ya mti hapa, upo peke yako unalia. Kwani kuna nini?
Aisha, yaani kichwa kinaniuma. Mbona nimetoka huko? Nimeshindwa kufika nyumbani.
Haya, pole basi, nyamaza usilie sana rafiki yangu. Ah, nitakupeleka nyumbani usilie, nitaenda kuchukulia na dawa. Basi nyamaza, twende nyumbani, sawa? Nitaenda kukuchukulia dawa rafiki yangu, sawa? Ah, nyanyuka twende.
Hivyo ni mwanaume au mwanamke mwenzetu eh? Kwa hiyo nafikiria machozi yako hayo yanaweza kumrudisha mama yako na mdogo wako, si ndio? Yaani umekalisha ugoko wako hapo unalia, umejipinda sasa mwenyewe unalia. Alafu kwanza nilikuachia majukumu gani hapa? Umefua?
Swala mamangu kufariki alikushtui? Alikushangazi? Hata kama uwe na roho ngumu kiasi gani, lakini swala msiba, msiba uzoeleki. Yule aliofariki ni mamangu mzazi, ndo mkweo wewe, ndo alonizaa akakufanya wewe unijue mimi. Haushtuki mke wangu? Nitatoa wapi nguvu za kufanya kazi za nyumbani hali ya kuwa nimefiwa? Hata kama ungelikuwa wewe mke wangu, ungeweza wewe kuweza mke wangu?
Au sio? Siku hizi kumbe mimi na wewe tunabishana, si ndio eh? Tunabishana siku hizi, si ndio? Alafu mimi nishakwambia mambo yako hayo mimi yasio niletea shida mimi jamani. Yaani mimi kazi zangu nakuachia humu ndani unashindwa kufanya eti kisa nina msiba. Sasa mimi huo msiba wako unanihusu nini mimi? Eh? Naondoka hapa, niko ndani. Ninatema mate yakikauka, sijakuona sura yako kule ndani. Ama zangu ama zako, sawa? Uje ufanye kazi nilizokuachia. Ha?
Mdogo wangu Nurati, niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa ajili ya kile kilichotokea. Lakini sio kukuomba msamaha tu, ni pamoja na kukueleza sababu ya mimi kufanya vile kwako. Unafahamu fika kwamba marehemu baba yetu Mzee Venus alikuwa ni mtu mkubwa katika hiki kijiji, na ukubwa ule hakuupata hivi hivi, isipokuwa kuna mambo ambayo ni asili ya muhimu sana yalifanyika ili aweze kuwa mkubwa. Mzee wetu Mzee Venus, unafahamu alikuwa akimiliki mzimu. Mzimu ule hakuumiliki hivi hivi, kuna masharti ambayo aliyazingatia ili kumiliki ule mzimu. Sharti mojawapo kati ya masharti aliyoyazingatia, ilimbidi alale na dada yake wa kuzaliwa naye tumbo hili moja, baba moja mama moja. Baada ya kuwa mzee wetu amefariki, ilibidi mimi niwe mrithi wake, na vigezo vya kukamilisha kuwa mrithi wake ilitakiwa nipite katika njia zile alizozipita mzee. Njia hizo ambazo ni mbili.
Kama ulivyoniuliza jana usiku, nami nikakwambia tutaongea kesho asubuhi. Naona muda huu ndo nikuelezee jinsi ilivyokuwa. Mambo yalikuwa ni mengi tangu kwenye msiba mdogo wetu Kigogo. Kigogo mwenyewe kifo chake ni cha kutatanisha. Alinifuata Savera nyumbani. Alinieleza walimwokota barabarani akiwa amedondoka na damu zinamtoka hapa shingoni. Kwenye msiba wake na penyewe ilitokea mambo mengi kweli, kwa sababu tuliutoa mwili hapa nyumbani kupeleka malaloni, mwili ulipotea tu. Pyu.
Wewe ukapotea tu shap.
Baada ya msiba kuisha, nilikaa na mama na akanielezea chanzo cha msiba. Yeye alikuwa na wasiwasi na mzee Venus babake na Nuhu. Baada ya kuniambia pale, nikamuuliza chanzo nini, ndo akanieleza walikuwa wanagombania mashamba. Shamba letu la kule bondeni kule. Mzee Venus aliingia hadi kwenye eneo letu. Baada ya kuingia kwenye eneo letu, mama alipomkuta alijibishana vibaya. Baada ya kujibishana vibaya, mzee Venus kuna kauli moja aliitoa kwamba atamuonyesha. Kwa ile kauli mama ndo aliondoka nayo. Kwa manake mama akawa na 100% kwamba mdogo wetu chanzo cha kifo chake ni mzee Venus. Nilipotaka kunyanyuka pale, mama alinizuia na kuniambia kwamba niache kuyaingilia hayo mambo kwa sababu pengine naweza zikafupika siku zangu za kuishi hapa duniani. Lakini mimi sikumsikia, sikumuelewa kabisa. Hata kama ungelikuwa wewe dada, ujue kabisa kwamba huyu ndo kafanyika au yeye ndo chanzo cha mdogo wako kufa, unaweza ukanyamazia?
Kwa nini mnamchekea lakini?
Na sikubahatika kuonana na mzee Venus, lakini nilibahatika kukutana na yule kijana wake yule mwenye tumbo kubwa yule Geoffrey.
Napajua.
Nilipokutana naye pale nilimpa onyo. Baada ya kumpa onyo, naye kuna kauli aliniambia hiyo hiyo.
Ya kwanza, nilale na mwanangu wa kumzaa au nilale na dada yangu. Nisingefanya hivyo, maana yake kwamba tungekuwa tumevunja masharti, na ambacho kingetokea, mimi na wewe na ndugu zetu wote katika ukoo tungeangamia. Kwa nikuombe radhi, unisamehe.
Mimi naweza kukusamehe, ila siwezi kusahau. Maana baada ya kile kitendo kutokea, kimenifanya nijiulize maswali mengi sana. Mimi nanufaika vipi na hiyo mikoba ulioipokea kutoka kwa baba? Au huyo shangazi aliyekutana na baba alinufaika vipi na hiyo mikoba? Na kama ni lazima wewe ukifariki nikabaki mimi, ikatakiwa nirisi hiyo mikoba, itatakiwa nikutane na nani? Na tupo wawili tu, mimi na wewe. Na nisipobahatika kupata mtoto itakuwaje? Umenikosea sana kakaangu. Mimi nimekusamehe, ila kwenye maisha yako yote kaa ukijua hili kosa ulilonifanyia sitosahau.
Kwa kaua mdogo wangu, kaua na familia yangu pia, wazazi wangu. Lakini bado unamwangalia kaka kweli?
Mimi nilikuwa na wazo dada yangu. Tutafute mtaalamu atusimamie kwenye hili ili tuweze kulipiza kisasi tukiwa na kinga. Kwa hivi hivi mdogo wangu, kama si wewe basi itakuwa mimi.
Naona tukanunue panga. Panga zinauzwa 8,000 tu.
Unasikia mdogo wangu, tusiwe na maneno mengi. Hapa kuna mtaalamu. Mguu wangu, mguu wako kwa mtaalamu. Au swala la panga basi tusiliingilie sisi. Tutafute vijana. Tuwalipe pesa waifanye hiyo kazi. Ila mimi kubeba panga hiyo siwezi. Nisiwe na maneno mengi. Wewe baki salama, lakini jitahidi sana kesho asubuhi uweze kuja nyumbani kwangu. Najua upajui, lakini nimepanga pale juu. Ukipita tu mguu fyu, unaulizia naulizia kwa Mkolosai Zengo.
Asubuhi na mapema nadamka, nipo nyumbani. Tutakuja tuzungumzie.
Haina shida, lakini sema unanitamanisha na mimi siku moja niende da huko da. Huko da kwa kina Diamond, kwa sababu Wewe ulienda mweusi kama mimi lakini umerudi.
Jamani, kwa nini sasa? Hakuna shida.